Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini Tanzania imesema licha ya kuwepo kwa jitihada mbalimbali za kupunguza ajira kwa watoto, lakini bado kuna changamoto kadhaa ikiwemo watoto kufanyishwa kazi ngumu hata katika maeneo ya kazi za ndani, mitaani na migodini. Kwa mujibu wa makamu mwenyekiti wa tume hiyo Mohammed Khamis Hamad, ajira hizo zimekuwa zikichangia ukatili dhidi ya watoto.
Ajira hizi zimekuwa kichocheo cha ukatili dhidi ya watoto, ambapo baadhi yao hukosa masomo, kunyonywa kiuchumi kwa kuwa hulipwa ujira mdogo na matatizo ya kiafya, jambo linaloathiri ukuaji wao. Miongoni mwa sababu zinazoendelea kuchangia ajira kwa watoto ni pamoja na umaskini na jamii kukosa uelewa juu ya madhara ya ajira, hali inayopelekea watoto kufanya kazi ngumu ili kujikimu.
Hata hivyo, tume hiyo imetoa mapendekezo kadhaa ili kukabiliana na changamoto hizo.
Moja, serikali iendelee kuhamasisha hatua za kimataifa kufikia haki ya kijamii na kuondoa ajira kwa watoto kama moja ya mambo yake muhimu. Serikali iendelee kuhakikisha kuwa suala la kutokomeza tatizo la ajira kwa watoto linapewa kipaumbele katika utengenezaji wa sera, shughuli za kitaifa na kimataifa, katika ushirikiano wa maendeleo na katika mikataba ya kifedha, biashara na uwekezaji. Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali iendelee kutoa elimu ya haki za mtoto na madhara ya ajira mbaya kwa watoto. Nne, jamii iendelee kutoa ushirikiano kwa kuwafichua watu wote wanaoajiri na kuwatumikisha watoto.
Nao baadhi ya wakazi wa mkoa wa Dodoma wameitolea wito serikali na wazazi kuweka mifumo madhubuti ili kupunguza tatizo la ajira kwa watoto.
Hali duni inasababisha pia watoto kukimbia majumbani, na wanapofika mitaani kuomba kazi, na wanapopewa kazi, tunaishauri serikali iingilie kati, kwa sababu watoto hawezi akapewa kazi, na pia wazazi wakae na watoto majumbani ili kusudi watoto wapate malezi bora. Kwa hivyo tunaomba serikali iingilie kati kwa hili.
Naitwa Naomi Amos. Ninapinga kuhusu ajira za watoto kwa sababu watoto wengi wanakosa haki yao ya msingi ya kupata elimu. So serikali inatakiwa kuhakikisha kwamba watoto wapate ajira ambazo ni hatarishi, kwani nao wanahitaji haki yao ya msingi ya kupata elimu.
Lakini pia wazazi na walezi ningewashauri waweze kuwa wanakaa vizuri na watoto wao kwa malezi mazuri, wasiwanyanyase kifikra, kijinsia na kivyovyote vile, kwa sababu tunaona chanzo kikubwa cha watoto kuajiriwa mitaani ni watoto kukosa utulivu nyumbani. Kwa hiyo anaamua kwa sababu nimekosa utulivu nyumbani, basi ngoja nikatafute ajira ili niweze kujikimu, na badala yake tutakuwa na taifa ambalo lina vijana ambao hawana elimu na wamebezi sana kwenye masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo mimi nikiwashauri serikali iangalie namna ya kuwakusanya hawa vijana na kuangalia wanapitia changamoto gani, lakini pia kuwaendeleza kimasomo na kukaa na wazazi wao au walezi.
Wakati huo huo, wito umetolewa kwa serikali, wadau na jamii kuunganisha nguvu ili kupinga ajira hizo kwa watoto, tatizo ambalo linaonekana kuwa sugu nchini Tanzania na maeneo mengine. Roda Simba, TMC News, Dodoma.